Cha mawakili nchini LSK sasa kinataka kafyu iondolewe, kikisema kuwa inatumiwa na polisi kuwadhulumu wananchi kama kisingizio cha kutekeleza masharti ya kudhibiti COVID-19 nchini. Habari hizo zimeibuka wakati ambapo mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma ameidhinisha kutiwa mbaroni na kushtakiwa kwa maafisa wawili wa polisi ambao wanakabiliwa na tuhuma za kumuua mwanaume mtaani Mathare mwaka jana wakati wa kutekeleza masharti ya kudhibiti corona. Seth Olale na mengi.
Chama cha mawakili nchini LSK sasa kinasema kafyu ya saa 4 usiku hadi saa 10 alfajiri inatumika kukandamiza haki za wananchi.
This curfew, a curfew that has been used to kill many Kenyans, has no foundation in law, none whatsoever. Corona is not nocturnal. It does not thrive in darkness. There is genuine fear that this curfew is a precursor towards things that are intended to happen next year during the election.
Maafisa wanne wa Ruiru walitiwa mbaroni Jumanne kwa kudai hongo ya shilingi 1,000 na shilingi 30 kutoka kwa mwanaume waliyetuhumu kwa kukiuka kanuni za kafyu. Kulingana na naibu kamishna wa Ruiru Geoffrey Githinji, walimkamata Robert Mutai usiku wakipiga doria. Makonstebo Thomas Agumba Okuku, Lawrence Mbau, James Munyoki Mulei na Dan Kea ni kutoka stesheni ya Ruiru. Aidha, mmiliki wa duka la M-Pesa na mhudumu wake pia walitiwa pingu na kushtakiwa katika mahakama ya Kiambu.
Hatutataka kuacha wananchi wadhulumiwe na maofisa ambao wako wanahudumu ambao wanapaswa kuwalinda maisha yao.
Aidha, mamlaka ya IPOA imesema polisi wawili wanaohusishwa na kifo cha mwanaume mnamo Mei mwaka jana mtaani Mathare wametiwa mbaroni na watashtakiwa. Inspector Daniel Musau na Koplo Robert Mwangi watashtakiwa kwa kumpiga na kumuua Vitali Sowino wakati wa kutekeleza amri ya kafyu.
So in case saa hizi mtu apatikane nje ama akufe ama uliwe, watasema ni curfew, corona, corona, corona.
We do not need the curfew. Let President Uhuru Kenyatta put adequate measures to ensure that every Kenyan is vaccinated.
Mapema mwezi huu, katibu usalama wa ndani Karanja Kibicho alitetea mbinu za polisi za kutekeleza kanuni za COVID-19.
The police could have their own weaknesses, but they are not the problem. The problem is us who cannot obey basic things like be home at 10.
Wakati huo huo, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amemwagiza inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai kumsimamisha kazi OCS wa Manyatta Abdullahi Yaya na OCPD wa Embu Kaskazini Emily Ngaruiya kufuatia mauaji ya kaka wawili wa Kianjokoma. Awali wawili hao walikuwa wamehamishwa hadi stesheni tofauti. Maafisa 6 wamekamatwa na kufikishwa kotini kuhusiana na kisa hicho. Kundi linalohusika na mageuzi katika idara ya polisi linataka upelelezi wa haraka wa mauaji ya Moses Kimathi Njiru na wengine wanne wakati wa maandamano yaliyotokea. Seth Olale, NTV.